Hello, the Lucky Mum family. How are you? My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So I've gotten a certain clip which is so disturbing, and I've decided to come live because we need to learn. We need to learn, men need to learn, women need to learn. So I'm here because that clip is so shocking. I'm just afraid to put it here. If you want the clip, tell me to send you inbox. So I'm here. Madalala na makemboi wa Saudi Arabia wamechoka, yani punda imechoka kubeba mzigo. If you are watching me, let me know where you are watching me from, guys. This is so, I don't know how I can put it, but it's shameful. This is an Indian man. If you have seen that clip going viral, it has happened today. It's just green from the ground. My friend, you are going to get shocked. I'm going to send to you guys in my inbox because I'm not going to post it here on my Facebook or in my YouTube. But if you want it, I just send it to your inbox. You just watch it because it inavunja rules za Facebook, za YouTube, za TikTok because inamwaga damu. Wamepiga mwanaume wa Kihindi, alikuwa anawatumia wote, alikuwa anawatumia sijui wako 10 ama wangapi. Wanasema wamtoe longi, wamchukue video. Mwanaume wa wenyewe amelia, amechoka, amepigwa, ametoka damu. Nasikia wanabrai wanasema sisi wa Kenya tutakunyorosha. Ehe, ehe. In a foreign land somebody anasema sisi wa Kenya, ndio nasema tu watu wasionange vibaya when we share this. We need to share, tusaidiane because this is so shameful kabisa. Grace Gathika anasema I'm in Saudi Arabia Sakaka. Let me do a shout out for the first few people. Tuendelee. I just want to tell you it's so shameful. Mkiniona niko live, please don't call. Don't call me when I'm live because this is something serious we need to share. And I have shared the link here. Those evil things those madalalas and kembois do. Lakini this one is so bad. Sasa huyu mwanaume wa Kihindi mimi nimetumiwa kwa inbox yangu nikaona gai, kwa nini wanapiga huyu mwanaume? Huyu mwanaume amejaribu kuomba msamaha. So wanasema leta simu kwanza, mimi ni delete namba yangu kwanza, leta simu ni delete picha zangu, kumaanisha amekuwa akiwatumia wote wenye walikuwa wanampiga. Hasira ya hiyo asali bana ni mbaya sana. Nimeona lakini wanawake wa Kenya tunakuanga na shida gani? Tuseme ukweli. Tunakuanga na shida gani by the way? Let us ask ourselves, tunakuanga na shida gani? Umetoka Kenya kama unaenda kazi ya umboch. Unaenda umboch, nikisema umboch that is mimi mwenyewe ni mboch. I'm just proud of that term. Umboch ni maid tu. Unafika pale una change role. Una change role, unatoroka, unaenda unajifanya, unaanza kufanya umalaya hapo nje. Sasa unashikana na Wahindi, Wahindi watawatumia vibaya sana. Sasa huyu Muhindi alikuwa anawatumia madalala na makemboi kirende. Sasa kitu yenye wameambiana, mmoja ametuma location na walikuwa wanamngoja kwa the same house. Najua wako hapa hivi na watatupatia tu reasons yenye walikuwa wanamchapia by the way, because nikimaliza hii nitaweka ka screenshot. Wenye wameona watu waambie, by the way, wenye wako na hiyo information watu waambie. Kama umewatch hiyo clip yenye huyo muhindi amepigwa ametolewa damu hapa, utuambie. Amepigwa mpaka amelia, anasema ya Rabbi, hakuna mtu anamhurumia, wanampiga vile wanataka. Anasema hebu mwambie atoe longi, mwambie atoe longi, chukua video, chukua video. Hiyo ndio mumeweza. Hey, madalala. Elizabeth Maloba, nimeona haki so sad. Elizabeth umeona? Kuna mwenye nimeona nikashangaa. Faiza Ali ameona. Faiza ameona. Guy, hiyo kitu ni so shocking. Alafu sasa wanasema mimi kwanza lete simu yake ni delete namba yangu. Na mwingine anasema delete kila kitu kwa hiyo simu. Delete kila delete location, delete kila nimeona watu wako na shida. Dry spell imeleta shida, madalala sasa wamejam. Madalala sasa wamejam. Makemboi wako hapo, makemboi wanapatanga unajua vitu za mwisho mwisho. Huyo dalala ako sijui na nini.
Na mimi niko nyuma aje? Uko nyuma hujaipata? Nimewatch mpaka wamefunga miguu. Wamemfunga miguu, wanamulika hiyo engine, wanasema leteni kamera. Chukua hiyo video, usikate video, usikate video. Ni kama wanataka kuona kama hiyo engine ndio walikuwa na share wao wote. Aibu kwenyu. Aibu, aibu madalala. Tuweke hapa we see. Ah, siweki, this is my page na hii page inasaidia watu wengi. Nikiweka hizo vitu hapa kwa page yangu itafungwa na watu wataumia. So I'm just going to share it na nawatumia kwa inbox. I'm ready to send you to inbox. Wale wenye wanasema wameona, mjaribu kutumia wengine, lakini mi naenda kuwatumia wenye the first 50 people nao niko sure nitawatumia. Walipata wapi hiyo mbaba? Mbaba ameitwa kwa nyumba wakimngoja. Wakimngoja. So amefika akifikiria hiyo ngozi yake nyeupe itamsaidia, haijamsaidia. Wasichana wamefura, kichwa imejaa hasira. Kuna mtu amesema, Hosea anasema ni aibu kubwa sana nimeiona. Hosea ameiona. Pia nimeiona iko kwa viral sure Kenyan, mumeharibia watu wengi kukuja. Tabia ameiona. Wapi we watch? Hii inatumana tu. Mi siwezi kuiweka hapa kwa Facebook yangu. Hiyo ndio ninaweza kuambia tu. But inaambia madalala na makemboi, mnasemanga laki mama anakuanga na wivu. Mimi nimekwama hapa kwa engine. Miriam unakwama kwa engine. Engine ndio wanataka kuona. Eh? Engine ndio wanataka kuona, wanasema achukuliwe video ndio waiposti vile wamechukua wakaiposti, wanasema unacheza na Wakenya. Sasa tutumiange tu akili ya kuzaliwa nayo mama. Tujaribu kutumia akili ya kuzaliwa nayo. Akili ya kuzaliwa nayo tu, ile tu ya unaweza sema yenyewe this is wrong. Huyu mwanaume alilala na mtu fulani, amelala na mtu fulani. Sasa ujinga yao wameshikana pamoja. Sasa wakagundua kumbe amewatumia wao wote. Mmeshakuwa vifagio vya Saudi. Nyinyi madalala na makemboi. Kazi ikishindikana, sasa mumeamua kukua vifagio. Sasa mkipata mnafagiliwa tu, mmekuwa vifagio ya kufagia Wahindi, wamewachafua. Sasa unakuwa na hasira. Ukichanganya na vile umehangaika, unapiga mwanaume wa wenyewe uko karibu kumaliza na you are in a foreign land, you want to kill in a foreign land. Mumezoea. So mtu anaona kama damu inamwagika na anaendelea kuchukua video. It's shameful. Mnafanya watu wasisaidike. Ndio maana sasa unaona watu wakilia, mnadhani ni serikali inakataa kusaidia. Kwa sababu gani? Mumeonyesha watu who you are. Na unashinda ukisema sisi wa Kenya, sisi wa Kenya. Si useme mimi dalala, mimi dalala, mimi kemboi, mimi kemboi. Lazima ushinde ukisema sisi wa Kenya. Are you bragging kuonyesha sasa vile nyinyi mko? Kuna mtu anasema, Tabitha Muthoni amesema jameni tuko wapi? Nimeona hiyo video yake. Nitawatumia the first 50 people ninawatumia kwa inbox. Ni video ingine ukiona iwezi yani nataka wale wameiona wakuwe willing watumie wale wengine. Kama umeona mtu mwenye amesema hapo kwa comment section ameiona, jaribu kumwambia kutumie pia kabla sijamaliza hii show. Lakini mimi nimesikia vibaya sana. Umeiona wapi? Umeona wapi? Mimi ni the lucky mom, vitu zote zinakujanga green kutoka kwa ground tu zinaanguka kwa inbox yangu mpaka nashangaa kwani kunaendaje. Sometimes aibu ndogo ndogo ndio tunafaa tuache. Unaona watu wamenyimwa visa kwa sababu ya hizi tabia. Hiyo video imeenda viral, by tomorrow inaweza kuwa imefika, kila mtu anaweza kuwa ameipata. Unajua, among the evils zenye huwa au madalala wanafanya, moja ni kupiga watu na kuua. So ule mwanaume vile ameumia hivi na bado wamemfunga kamba miguuni, wamemtoa nguo, wakitafuta injini sijui wakule ama wafanye nini. Maybe hata huyo mwanaume anaweza kosa kusurvive. Ule hakuna kitu amewaibia, hatujasikia wanasema wameiba. Mimi nasikia watu wanasema adelete namba yangu, adelete namba yangu, adelete namba yangu. Kwani mlikuwa mnashare nini aje? Mlikuwa mnashare nini aje? Mlikuwa mnashare namba aje na huyo mtu mmoja?
Asimwache aibu ndogo ndogo nyinyi wasichana wa Kenya wenye mko pale Saudi Arabia. Watu wamenyimwa visa kwa sababu ya hizi ujinga zetu. Na si ufanye ile kazi ya umbochi, kama umeshindwa kuosha choo urudi nyumbani ulime ama uchune chai. Madalala wanakuanga hivyo. Madalala wanakuanga hivyo. Unaona dalala akipata mnashare mwanaume, kama we ni kemboi mgeni, kwanza wale kemboi wageni, kemboi majedidi wale wageni, ukienda pale nje na uko na looks, uende ukalala na driver wa dalala mwenye amemwaccommodate, we kuisha. Hiyo ni tabia yao. Wanakumaliza, wanauananga juu ya wanaume, wanauananga juu ya wanaume peke yake. Na kitu fani, wameacha tu wanaume huku nyumbani. So wakienda pale wakiona hiyo ngozi nyeupe wanadhani ni wazungu. So wanaanza kupigania hizo indomie. Sasa hii aibu kubwa sasa wameona hapana. Haiwezekani. Kitu tutafanya, tutadili na huyu mwanaume. Mtu anakuja kwanza wamenini? Kwanza au madalala wenye wanampiga ni wale wazito wazito kama Lucky Mamu hivi. Wamenona, yani mtu anakuja tu sijui ako na plant object anampiga hapa hivi. Wamempiga sana na mwingine yeye ana concentrate kuchukua video and then wanashare. Wanashare hiyo video. Aibu ni kwenyu kuwa madalala 10 na makemboi 10, 20 kwa pamoja, mwanaume mmoja anawatumia, na nimeona huyo mwanaume ni wa NGB. Sasa mlikuwa mna hiyo utamu yote, sasa mnasikia kama imeisha, mumeamua sasa mumpige, muweke kwa mtandao, mkianza kujiadvertise vile nyinyi ni wa Kenya. Shame on you. Mimi hakuna siku nataka dalala anipende ama kemboi anipende. Juu nilikuwa nasema story za Ruth vile walimpiga kwa sababu ya boyfriend. Wakaanza kusema, oh, I don't like you, you could have died somewhere. I will not die. Hivi karibuni sitakufa mapema hivyo vile mnafikiria. I'm not going to die because God loves me. Mungu ananipenda na lazima tutaongea ukweli. Hata hao madalala, I think utu wale mashosho wamekaa 12 to 20 years wako pale tu. Hata wameona tu sasa huyu kijana ni mdogo, huyo kijana wanapiga hapo, huyo mwanaume ni kijana mdogo sana. Lakini sasa ni kama injini ilikwama. Na tena huyo mwenye anapiganga watu sana, any dalala mwenye anapiganga watu sana ndiye anashikwangwa na hasira kwa sababu amekuwa reject. Anaona tu sasa hana market tena. Anampiga kwa sababu ako sure hana market. Naona Vivian anasema Rono David watoe wenye wako deportation au wengine na wenye wanataka kurudi home. Kuna wengine hawataki kurudi. Kuna watu hawataki kurudi, hiyo spirit imewaingia tu. Wanataka tu wakae wapige, wakae wapige watu, wakae wapige watu. Mpaka lini mtakuwa mnapiga watu? Tutumie video please. Tumechoka na hii tabia yao, waache kudharalisha wengine. Lakini unajua wengine wameshikwa shikwa, lakini wengi ndio wamebaki wenye hawajashikwa. Na hata kuna wengine wamejuana na maaskari. Hawezi fanyiwa kitu chochote. Wako na connections. Na wao sasa ndio hawataki kurudi nyumbani. Wao ndio wanadili na wewe proper. So kuna wanaume kuna watu wanasemanga kwani wanaume wanaendanga kufanya kazi si Saudi? Wanaume wanaendanga. Wale wanaume wageni, be careful. Be careful kama wewe ni mwanaume mgeni umeenda kufanya kazi Saudi Arabia, be careful. Kuna dalala wamekaa miaka 20. Ukiingia kwa miguu yake huwezi toka. Na ukiingia kwa miguu yake hautadate mtu mwingine, anakuoa forever. Na hakuna siku utatuma pesa nyumbani, yeye ndiye atakumanejia na hakuna kitu utafanya kwa sababu atakupiga. Anatafuta wenzake wanakupiga. So ni wewe mwenyewe uone kitu vile unafaa kufanya. Kama wewe ni mwanaume driver, umeenda Saudi, maybe unaweza ona uko na ka freedom kidogo na unataka kudate au makemboi au madalala. Oh my friend, utajichukia forever. I wish uone hiyo video, uone vile wanapiga huyo mwanaume, kwa sababu unapata nini? Wamekusanyana wote kwa nyumba moja, wanawake 20. Hawana mwanaume, hawana kazi.
Looks pia haziwafavor wengine. So mtu akipata chance ya kukutana na huyo mwanaume mmoja mwenye hata ni njuka Saudi, anamuown. So akishamuown ni hivyo. Ni hivyo, story yako inaisha. So huwezi date kemboi wawili mara moja. Lakini kuna wale wanaume madalala, kuna wanaume madalala wenye lazima alale na wewe ndiye akupe nyumba. So anawatumianga wote hata kama utakuwa 50. So long as umeingia kwa mikono yake. Kuna Muganda, kuna mwanaume Muganda dalala. Ye ulala na kila msichana mwenye anaingia kwa nyumba yake, lazima ulale na yeye ndiye akutume kazi. Yeye hana njaa. So ukipata hao wenye wamejiweka, kuna wenye wamejiweka na hawana wanaume. So wanadate hao Pakistan, Wahindi. Sasa mtu akidhani ati oh, nilikuwa na huyu, nilikuwa na huyu, kama huyo mwingine leo wamemtega tu. Wamemtega akakuja tu kama amejipanga. Amepata yake. Akijiendeanga. Nilionanga nikiweka video hapa kwa page yangu inaniletea shida. Na hii page huwa inasaidia watu wengi. Sometimes nikiambia tu watu, hata nikitumia the first 50 people watashare na watu wengine. Na wale wenye wamesema mmeona video, tafadhali you can share. You can share, lakini mimi siwezi weka kwa page yangu, itaniletea shida. Mwanaume ndio huwekewa na kupewa pesa na wanawake, sio wanaume hupeana pesa. Hiyo ni mbaya by the way. Na hata si mara moja. Kuna pia mwanaume mwingine alikuwa anapigwa siku nyingine, wakasema mbona unashinda ukisema ni wa Kenya, na walikuwa wanaongea tu lugha za huku nyumbani. Walikuwa wanamtandika na mwiko. So we mwanaume ukijipata katikati ya hao madalala na makemboi, wewe hata life yako hauko sure kama utawahi rudi ukiwa mzima nyumbani. Wewe utasahau familia yako. Jichunge sana na hao madalala na makemboi. Kichwa Kionga anasema hii ni life, hii life ni vile utajitakia. Kama ni mademu walikuleta huku lazima utakuwa una deal na wao. Kama ni pesa ilikuleta wewe utarudi urudi mtaa. Na ni kweli. So itadepend kenye ilikupeleka, lakini sasa unajua watu wanafika pale wana change role. Mtu akishafika hapo akichange role, story imeisha. Uko wapi hapo? Unioni penye niko? Niko kwa nyumba. I love your job. Saidia msichana wetu Mluya afike nyumbani. Sasa nitamsaidia aje na hujanipatia? Evelyn ambia anasema Mungu awasamee sana kwa sababu wanatuaibisha sana, wanafanya Wakenya hawawezi saidika kabisa. Mwenye ameona watu wasinipigie simu kama niko na show by the way yaki. Iko wapi video? Video siwezi weka hapa, nawatumia the first 50 people. Nikimaliza show you are the first people natumia. Nawatumia video muwatch. Yaani ni ile tu nasikia tu kama ni aibu ingine hapo inatushangaza. Madalala simuachaneni na hizi vitu zenye mnafanyanga. Na kama wewe uko mara ya kwanza, huyu anasema mpaka salamu yeye anauza. Tutumie haki video mwenye ako nayo please. Watu wenye wako na video watume. So nitatumia watu the first 50 people wenye watanini nitawatumia nikimaliza hii show, you share with the rest. Ndio muone vitu zenye watu wanafanya. David Mwaka anasema hii ni aibu kubwa sana, mbona mkachukua video au mafala wanaunda mwanaume hivyo, next ni police case. Hiyo video ni mbaya sana na unatoa mtu damu. Vitu zingine haki hata unashindwa unaanzia wapi. Vitu zingine hata ni za kushangaza. Tutumie tuone. Na watumia. Na watumia. Inashangaza lakini nitawatumia. I'm going to send you the video. Ni vile tu inanishangaza tu kwa nini watu wanaleta aibu ndogo ndogo, mnaibisha wasichana wenzenyu. Na imagine ni percentage kidogo, percentage ya watu wadogo ndio wanaibia, wanaharibia wale wengine. Kenya ni wako more than 100,000 wana kazi Saudi Arabia, lakini sasa madalala 10 wanafanya mpaka Kenya inaonekana vibaya, wanashinda kusema sisi ni wa Kenya, sisi ni wa Kenya. So You are a Kenyan, so we ni Kenya mwenye unapiga watu na kuweka picha kwa mtandao. Unajionyesha vile wewe umekula manyama za watu na madamu, sasa unapiga watu kwa mtandao ya nini? Unapiga na unashinda ukisema chukueni video. Nimesikia vibaya sana. Wale watu wa kutumia, nitumie video, nitumie video, na watumia video the first 50 people. Anaangalia. So guys, hebu tujihadhari sana na madalala na makemboi. Na kama hujui dalala ni nani, ni wale wasichana wenye wametoroka. Hiyo saa hakuna polisi. Polisi iko lakini wamejificha. Watampigia hapo, ndio walikuwa wanasema wa delete hiyo location yenye walimtumia hapo, alafu watapotea kutoka hapo. Wakiona hiyo kitu imeenda viral, so wanaenda wanajiweka mahali kwingine, hiyo damu inaendelea kuwa haunt. Wakikuja sasa, wanakuja sasa kama wanaenda kuishi kwingine sasa, wako wageni, wanangoja sasa wale mademu wenye ni fresh wenye wanatoka contract wanadeal na wao. Hao ni watu wenye wamezoea kumwaga damu. Naona watu wanasema nitumie, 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 nitawatumia the first 50 people. Na tena kwanza watu nimeona nini, nitumie mimi like mama. Wacha watu wanitumie kwanza pia mimi stars basi niwatumie hiyo video. Hey, ukinitumia star unakuwa wa kwanza. Kwanza naenda kuangalia wenye amenitumia stars ndio natumia kwanza. Juu sasa naona watu wanasema nitumie, nitumie, nitumie. Nilikuwa naekanga hapa lakini sasa niliogopa kwa sababu Facebook wananipea warning. Nikiweka kitu kama hiyo yenye inatoa damu wananipea warning. Lakini nitawatumia. So wacha niangalie niwatumie, lakini madalala aibu kwenyu. So nikikutumia the first 50 people wale wenye nitatumia, mtumie wengine waone, na mtaiona kutoka kwingine, lakini sio kwa hii page. Because lazima tuelimishane. Unaona? Lazima tuelimishane na tuseme saa zingine tuseme hizo vitu, tukemee vitu kama hizo. Au madalala najua tayari wako hapa. Wakishasikia, wakifanya kitu, wakisikia sijui imefika the lucky mama amefika, wanaanza kusema huyo mwenye anachukia Makembo, wako tu hapa. Wameshapiga mtu, wamenawa damu, wamekaa wana watch. Wanakuanga tu hapa hivi. Utawaona tu wakitoka hapa na hasira zao, kama watanitusi hapa nikiwa hapa saa hizi, utawapata wameenda kutafuta TikTok videos zangu zenye nimefanya, wananitusia huko. Lakini mimi nawaambia madalala, mimi siwaogopi. Let me tell you, mimi siwaogopi. Hata kama tutaweza kusaidia mtu mmoja kutoka kwa mikono yenu, lazima tutasaidia, tutashirikiana na tusaidie wengine, wengine wengi. Unaona? Hata kama hatutawaweza nyinyi wote, bora tusaidie mtu mmoja. Saa hizi sasa mnaleta uhasama wa nchi zingine. Sasa unaona mmeshaanza kupiga sasa Wahindi. Sasa Wahindi na Kenya, sasa hizo ni vita tayari mmeanza kuleta. Unaona? Kama ulishindwa ile kazi yenye ilikupeleka Saudi Arabia, jipeleke deportation urudi nyumbani. Jipeleke deportation urudi nyumbani. Acha kuharibia watu wenye wako na njaa. Ndio naona mwingine anasema kama wameshiba warudishe mili Kenya, kuna watu wanataka job kabisa na sasa wamewafungia. Phyllis anasema simama kwa ukweli, ongea maisha ya Mkenya. Okoa maisha ya Mkenya. Inabidi. We need to make this world a better place for everyone. Hao watu ni vile wanakuanga na matusi na vitisho. Kama ukiongea madalala vibaya na makemboi, kama uko Saudi Arabia wanakutafuta, wanasema tunakuja mpaka kwa bosi wako, yani wanakuthreaten. Sasa mimi mwamta ni threaten, niko hapa nyumbani, mnikujie tu nyumbani. Juu mko na ujinga sana, tumechoka. Hizi ni aibu ndogo ndogo. Unakimbia kwa Mwarabu dry spell na unaenda kufika hapo nje unaanza kupiga watu picha na kuwapiga na kuwatoa damu, ati pigeni video mnapiga. Huyo jamaa amefungwa kama kuku, anaenda kama ni kuku mwenye anataka kutoroka. Amefungwa hiyo miguu miwili, wamemfunga na kamba miguuni. Hiyo ni aibu kubwa sana. We need to be careful kabisa na zile vitu ambazo zenye tunafanya kwa nchi za wenyewe. Kama umechoka we rudi nyumbani, wacha kusumbua watu. Mimi nikipata hiyo video siwacha, yani anything yenye inadili na makemboi na madalala nikipata sitawaacha, bado nitawaleta tu hapa hapa. Na lazima hizi vitu ziende viral, watu waone aibu. Lakini nataka kujua huyo mwanamke mwenye alikuwa amevaa hiyo long yenye imemshikilia ya red. Na kitu kizuri ni ile Hata wapendani, hakuna dalala, hakuna kemboi rafiki yako. Na hata nitawaletea tu picha zao vile zinakaa hao wanawake wenye walikuwa wanachapa huyo mwanaume. Nitawaleta hapa hivi niwaonyeshane tu, kwa sababu ni vile nimeshasema hivi hawapendani. Utaona mmoja amekuja kwa inbox yangu akiniambia like mom, ona ona au madalala ndio hao walikuwa wanapiga ule muhindi. Na nitakuja kuanika hapa na hakuna kitu mtanifanyia. Juu mnafanya watu wananyimwa visa na watu wanateswa penye wako. Juu sasa hiyo kitu ikienda virus, inaenda virus Saudi Arabia. Yaani Kenya ni mwenye ako pale watasema this is Kenyan, they are saying oh Kenyan, Kenyan now, Kenyan mafi kwes, mafi kwes. Wanasema tu Kenyan ni wabaya. Simply because of one lady mwenye anapiga mwanaume wa wenyewe akianza kusema, na tena nyinyi ndio mnafanya hao wanaume sasa watakuwa na waua. Hao wanaume wenye mlikuwa mnapiga, si mlimpiga ni mmoja, si ako na watu wao hapo. Na vile hizo vinembe mnainua tu juu, watawaita pia nyinyi watawafanyia hivyo hivyo. Ndio sasa mtaanza kusema, ah, juu sasa ni weupe, mtaanza kusema sasa ni Mwarabu. Na nyinyi ndio mmejitakia. Mumeleta uhasama mbaya sana kwa hiyo nchi. Hao wanaume wa Kihindi watakuja sasa ndio watawatengeneza vizuri, simu tu zitararuka zote na hata pampers mtakosa. Hizi madalala lazima mtaache hizi aibu ndogo ndogo. Na hao makemboi wenye hamtaki kazi. Hao makemboi wa M-Shwari na madalala wa M-Shwari. Itabidi mumeacha hizo aibu ndogo ndogo. Nyinyi mmefanyia mwanaume hivyo, mmempiga, mmemfunga kamba. Nyinyi ndio mko hapo na dry spell inawaumiza, mmesanyana na wanaume wa hiyo country. Sasa nyinyi ndio watatumia location na nyinyi ndio mtatengenezwa tena vizuri. Tit for tat itakuwa a fair game. Kwa sababu nyinyi ndio mmeanzisha. Anyway, wacha niwatumie video. Wacha nimalize hii show niwatumie video. Na siendi kuiweka kwa nini yangu, YouTube channel yangu. Nataka kutoa ile part yenyewe haina damu. Ndio nitashikanisha kidogo niweke kwa YouTube, lakini sitaweka hapo penye kuna damu. Ndio muone huyo mwanaume vile anajaribu kulia. Amelia kama mwanamke, lakini nyinyi wa madalala mtapigwa sana na hao wanaume. Hao wanaume wenye mmeanzisha vita. Wacha vile sasa wasichana wa Kenya wamekosa kazi Saudi. Pia nyinyi mtakosa hata hiyo market ya hao wanaume wenye wanawakula. Juu sasa mmeonyeshana vile mko. Yaani nawaombea tu njia zenyu zote zifungwe ndio muweze kurudi nyumbani tuhaso pamoja. Lazima yenu siku yenu inafika. Sasa unaona mumeshinda, ati mmeshinda serikali, ati mmeshinda nchi. Sasa wao wenyewe ndio watawakujia na mtapigwa.